Kiongozi mkuu wa kundi la Hamasi Ismaili Haniyeh ameuawa nchini Irani, kundi hilo limesema. Kiongozi mkuu wa Hamasi Ismaili ameuawa nchini Irani, kundi hilo limesema katika taarifa iliyotolewa Jumatano hii. Hamas imesema Ismaili ameuawa katika uvamizi wa Israeli kwenye makazi yake mjini Teherani. Kwa mujibu wa kundi hilo, Ismaili amefariki baada ya kushiriki sherehe za kuapishwa kwa rais mpya wa Irani Pezeshkian aliyeapishwa siku ya Jumanne. Hakuna aliyekiri kuwajibika kwa mauaji hayo. Jeshi la Ulinzi la Mapinduzi ya Irani limesema chanzo cha tukio hilo hakijafahamika mara moja, lakini kinachunguzwa. Shirika la habari la AFP limeripoti taarifa hiyo. Kundi la Wapalestina linalodhibiti Gaza limesema Ismaili aliuawa katika uvamizi kihaini na Wazahayuni. Ismaili ni nani? Ismaili mwenye umri wa miaka 62 alikuwa ni mwanachama mashuhuri wa vuguvugu la Hamas mwishoni mwa mwaka 1980. Israeli ilimfunga Ismaili kwa miaka 3 mwaka 1989 huku akikabiliana na uasi wa kwanza wa Wapalestina. Kisha alihamishwa mwaka 1992 hadi katika ardhi isiyomilikiwa na nchi yoyote kati ya Israeli pamoja na Lebanoni pamoja na baadhi ya viongozi wa Hamasi. Ismaili aliteuliwa kuwa waziri mkuu wa Palestina mwaka wa 2006 na Rais Mohamed Abbasi baada ya Hamas kushinda vita vingi zaidi katika uchaguzi wa kitaifa, lakini alifutwa mwaka mmoja baadaye baada ya kundi hilo kukiondoa chama cha Fatah cha Bwana Abbasi kutoka katika ukanda wa Gaza katika wiki moja tu ya ghasia. Ismaili alikataa kuondolewa kwake kama ni kinyume cha katiba, akisisitiza kwamba serikali yake haitaacha jukumu lake la kitaifa kwa watu wa Palestina na kuendelea kuitawala huko Gaza. Alichaguliwa kuwa ni mkuu wa ofisi ya kisiasa ya Hamasi mwaka wa 2017. Mnamo mwaka wa 2018, Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani ilimtaja Ismaili kuwa ni gaidi ambaye amekuwa akiishi Katari kwa miaka kadhaa sasa iliyopita. Na taarifa ambayo imetufikia hivi punde, tunaambiwa katika taarifa yake siku ya Jumatano leo hii asubuhi, Hamas imesema kwamba Ismaili ameuawa katika uvamizi wa Israeli alipokuwa ziarani Teherani kuhudhuria kuapishwa kwa rais wa nchi hiyo. Jeshi la Walinzi la Mapinduzi ya Irani pia limethibitisha kifo chake. Wanajeshi wa Israeli pamoja na viongozi wakuu wa ndani ya serikali yake bado hawajajibu madai hayo. Kifo cha Ismaili ambaye kwa muda mrefu amekuwa ni kiongozi na mwanaharakati katika siasa za Hamasi alipokuwa akiishi uhamishoni nchini Katari ni pigo kwa kundi la Palestina. Anasema kwamba inafanyika saa chache tu baada ya Israeli kumshambulia kamanda mkuu wa Hezbollah. Israeli iliapa kumuua Ismaili pamoja na viongozi wengine wa Hamas kutokana na shambulio la Oktoba 7 la kundi hilo dhidi ya Israeli ambalo liliua takribani watu 1200 na kusababisha wengine 250 kuchukuliwa mateka. Jeshi la Ulinzi la Israeli limeviambia vyombo vya habari kwamba halitajibu ripoti za vyombo vya habari vya kigeni kuhusu kifo cha Ismaili. Israeli mara nyingi haifanyi hivyo inapokuja suala la mauaji yanayotekelezwa na shirika lao la kijasusi la Mossad. Hamas imesema Ismaili aliuawa katika shambulio la anga la Wazayuni kwenye makazi yake mjini Teherani baada ya kushiriki katika hafla ya kuapishwa kwa rais mpya wa Irani. Hamas inawatangazia watu wa Palestina na watu wa mataifa ya Kiarabu na Kiislamu na watu wote walio huru duniani kwamba ndugu kiongozi Ismaili Haniyeh kuwa ni shahidi, taarifa hiyo fupi ilisema. Katika taarifa nyingine, kundi hilo limemnukuu Ismaili akisema kuwa kadhia ya Palestina ina gharama na tuko tayari kwa gharama hizi, kuuawa kwa shahidi kwa ajili ya Palestina na kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na kwa ajili ya utukufu katika taifa hili. Ingawa Ismaili alichukuliwa kuwa ni kiongozi mkuu wa Hamas kutokana na jukumu lake la kuongoza operesheni za kisiasa na kundi la Palestina wakati akiishi uhamishoni nchini Katari pamoja na Uturuki, kuna watu wengine wa ngazi za juu wa Hamasi. Yahya Sinwar ambaye kwa kiasi fulani Israeli inasema alihusika na kusimamia uvamizi wa Oktoba 7 ambao aliua takribani watu 1200 na kusababisha utekaji nyara zaidi ya watu 200. Wote wametoweka kutoka katika ukanda wa Gaza na Israeli bado inamsaka.
Yahya ndiye mwanzilishi wa kikosi cha usalama cha Hamasi kinachojulikana kama Majdi, ambacho kinasimamia masuala ya usalama wa ndani, huwachunguza watu wanaoshukiwa kuwa ni majasusi wa Israeli na kuwasaka maafisa wa kijasusi na usalama wa Israeli. Mohamed Deif, kiongozi asiyeweza kujulikana aliko na tawi la kijeshi la Hamasi ambalo linajulikana kama ni Brigade za Azex pamoja na Kasam, ni kiongozi mwingine mkuu ambaye bado yuko kwenye orodha ya wanaosakwa zaidi na Israeli. Israeli ilimfunga gerezani mwaka wa 2000 lakini alitoroka mwanzoni. Tangu wakati huo hajaacha alama yoyote ya kuweza kujulikana aliko. Mara ya mwisho vikosi vya usalama vya Israeli vilijaribu kushindwa kumuua Deif ikiwa mwaka wa 2014 wakati wa shambulio katika ukanda wa Gaza. Jeshi la Ulinzi la Mapinduzi la Kiislamu la Irani limetoa rambirambi zake kufuatia kifo cha Ismaili. Taarifa iliyotolewa katika chombo chake cha habari imesema kwamba inachunguza sababu na ukubwa wa tukio hilo na itatangaza kilichobaini baadaye. Imeongeza kuwa Ismaili pamoja na walinzi wake wote waliuawa. Kikosi hicho kikubwa cha kijeshi, kisiasa na kiuchumi nchini Irani chenye uhusiano wa karibu kabisa na kiongozi mkuu Anole. Wakati huo huo, kundi la Hamasi limesema kwamba hayatapita bila kulipizwa kisasi. Afisa mkuu wa Hamas ameapa kwamba kundi hilo litajibu mauaji ya Ismaili. Masud Abu Marzouk ameutaja uvamizi huo kuwa ni kitendo cha uoga ambacho hakitapita bila kulipizwa kisasi, kulingana na televisheni ya Al-Aqsa inayoendeshwa na Hamas. Israeli pamoja na Irani zimekuwa katika vita nyuma ya pazia kwa muda mrefu, mara nyingi zikishambuliana bila kukiri kuhusika. Lakini Irani inaamini kuwa Israeli pia imefanya mauaji kadhaa yaliyolengwa katika ardhi yake. Baadhi ya kesi zinazojulikana zaidi ni pamoja na kuuawa kwa mwanasayansi mkuu wa nyuklia wa Irani kwa kutumia silaha za kuongozwa na vifaa maalum mnamo mwaka wa 2021 na kupigwa risasi kwa kamanda wa kikosi cha ulinzi wa mapinduzi ya Irani huko Teherani mnamo mwezi Mei mwaka wa 2022 baada ya mashambulizi ya tarehe 7 Oktoba yaliyotekelezwa na Hamas ambayo yaliua watu 1200 na mamia ya wengine kuchukuliwa mateka. Viongozi wa Israeli waliapa kuangamiza kundi hilo la Hamas. Watu kadhaa wakuu wa Hamas wanaaminika kuuawa na Israeli tangu wakati huo, ikiwa ni pamoja na naibu kiongozi wa kisiasa Saheli na Marwan Issa, naibu kamanda wa tawi la kijeshi la Hamas. Israeli haijatoa tamko rasmi kuhusu kifo cha Ismaili, lakini kumekuwa na hisia kutoka kwa baadhi ya wanasiasa kama vile waziri wa Tuhali, mwanachama wa mlengo wa kulia wa Israeli, ameandika kwenye mtandao wake wa X kwamba kifo cha Ismaili kinaifanya dunia kuwa mahali salama. Kiongozi huyo amesema kwenye mtandao wake wa X, hii ndiyo njia sahihi ya kusafisha ulimwengu kutokana na uchafu huu, kabla ya kuendelea kusema hakuna tena maafikiano ya amani ya kufikia au makubaliano ya muda, hakuna tena huruma kwa wanadamu hawa.